Penzi zito lililokuwa kati ya kijana mwanamitindo Brown pamoja na mkali wa Bongo Movie Wolper Stylish lilipofika mwisho, watu wengi wamekuwa na tahamaki wakitaka kujua ni nini kiliendelea kati yao, lakini pia kutaka kujua sababu za wao kuachana, kwa sababu walikuwa wakionekana ni watu walioshibana. Kiukweli walikuwa wakipendeza sana kwenye mitandao na picha zao ziliendelea kutrendi kutokana na kapo hiyo kuonekana ni kapo ya kisasa. Hivi karibuni mwanamitindo huyo Brown ameibuka na kusema kwamba ugomvi uliotokea au sababu ya kuachana kwao ilikuwa si Wolper kama watu walivyotarajia, kwa sababu Wolper sasa hivi anaonekana akiwa anamtambulisha mtu mwingine kwa muda mfupi alioachana na Brown, na hivyo kupelekea hisia za watu wengi kudhani kwamba chanzo cha kuachana kwao ilikuwa ni Wolper. Kwa hiyo Brown amekanusha hivyo na kusema yeye alikuwa ni chanzo cha wao kuachana, kwa sababu chanzo cha ugomvi ilikuwa ni yeye.
Unakumbuka nilikwambia yani ugomvi ambao utatuachanisha mimi na Jackie si watu. Kwa hiyo ulitokea ugomvi tu yani kati ya mimi na yeye, tofauti na mambo ya sijui zile picha zilizovuja sijui nini. Unakumbuka msamaha bwana, hivi na hivi hivi nimekosea hivi na hivi, lakini yeye akachukua bwana Brown yeye amefanya mambo kibao sijui mimi na yeye basi. Yeye mimi nikishaomba msamaha wangu ishakuwa safi, hata nikimove on fresh. Yeah.
Yes, hivyo ndo ilivyokuwa, na mpaka sasa mahusiano hayo ni chali na hayaendelei tena, na Brown yuko na mishe zake pamoja na Wolper akiwa anaendelea na kile kinachosadikika kwamba kumtambulisha mpenzi wake mpya. Ukitaka videos kama hizi usisite kusubscribe kwenye Siri za Bongo ili kuweza kupata interviews pamoja na stories ambazo zina ushahidi, ambazo si za kufikirika na wala si za kubuniwa. So unaweza ukasubscribe hapo chini, lakini pia ukatoa comment yako na ukalike video hii kama umeikubali, lakini pia ukatoa mawazo yako kwenye sehemu ya comment, niambie ni unataka nifanyaje au ni nini ambacho ungependa kukiona kwenye akaunti hii hapa. Mpaka siku nyingine tena, tazama video zinazofuata uendelee kuburudika zaidi.